Jamani, Gigy alipendeza sana, mashallah. Harusi haikuwa kubwa sana, ilikuwa ya watu wachache, lakini hakika watu walipendeza. Ilikuwa harusi fulani hivi, stara ilikuwa imetawala sana. Basi karibu sana, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Na moja kwa moja tukianza na mama mzaa Chema na mama mkwe wake Gigy. Mama yake Gigy amevaa hiyo nguo ya light blue, mama mzaa Chema amevaa hiyo nguo ya dark blue. Lakini pia wakiongozana na kina mama Hamisa na mama mwingine hapo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo walipendeza wakina mama hawa. Kama nilivyokwisha kukwambia, harusi ilikuwa na watu wachache, basi hawa ndio wakina mama ambao walifika hapa kwa ajili ya Gigy. Vile vile kulikuwa na marafiki wachache wa karibu wa Gigy ambao na wenyewe waliweza kuhudhuria na wengi wakiwa ni wa kiume. Mtoto wa biharusi pia ambaye ni Maira, na yeye alikuwepo kushuhudia tukio kubwa la mama yake akiambatana na watu wengine ambao walikuwepo kuhudhuria harusi hii hapa. Na sasa hivi naomba nikuletee wale mastaa ambao walijitokeza hapa na kuhudhuria harusi ya Gigy na wakiwa wamependeza sana. So tukianza na Shilole ambaye yeye alikuwa na abaya la nude ambalo linakuwa na mchanganyiko wa gold. Hakika Shilole aliweza kuchangamsha sana shughuli hii hapa ya mdogo wake Gigy, akimuasa maneno mengi sana bwana harusi ya kwamba watulie, ndoa yao iwe nzuri na ajue kwamba Gigy ni star na hivyo ameoa star. Hayo alikuwa ni maneno ya Shilole. Lakini pia tunaye hapa mwanadada mrembo Hamisa Mobetto, na yeye pia alikuwepo kuhudhuria harusi ya Gigy, mdogo wake, rafiki yake kipenzi. So mambo yalikuwa ya stara kama ambavyo nimekuambia, na ndio maana unaona Hamisa akiwa kwenye mavazi ya stara na wengine wengi hapo. Tazama, unaona Vee Dollars pia na yeye alikuwepo wakiongea mawili matatu akiwa na dada yake Hamisa Mobetto. Hakika watu walifurahi sana, walipendeza sana, mambo ya stara kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini mambo yakiwa marish. Tukihamia kwa Asma Jamida, huyu hapa Asma Majid, na yeye pia alikuwepo kwenye tukio la dada yake kipenzi ama rafiki yake Gigy Money. Yeye Asma amekuwa pamoja na Gigy na ameweza kumsapoti kwenye mambo mengi, na hata swala lake la kubadilisha dini Asma pia amelisapoti na kumkaribisha vizuri kwenye Uislamu. So Asma alikuwepo na hivi ndivyo ambavyo alipendeza, gauni safi ndefu kutoka kwa Mobetto. Basi sasa hivi ndivyo ambavyo mwonekano wa gauni yake hii hapa, amazing sana, akiwa akikuonyesha kwamba stara inapendeza hata kama watu hatuwezi kuvaa nguo zetu tulizozoea, lakini tukiwa tumevaa nguo za stara pia tunapendeza sana. So huyo ni Asma na hivi ndivyo ambavyo alipendeza, hakika alinoga sana. Royal Wedding ndo hiyo hapo na mambo ndio hayo hapo yaliyoendelea. So hapa sasa hivi tunaye Vee Dollars, ambapo Vee Dollars alikuwa na nguo mbili. Alishona kitambaa cha sare ambapo juu alichanganya na chini akakiacha kitambaa cha sare, lakini pia baadaye aliweza kuvaa gauni yake nyingine ya stara ikimuonyesha akiwa amependeza sana. Na magauni haya naona mengi yametoka kwa Mobetto. So simple like that, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.